Ya kujenga hospitali, kujenga shule, kujenga barabara ambazo wabunge wote wamekuwa wakisema hapa, kwa sababu mapato yatapatikana kwa wingi katika eneo hili. Ndio maana Mheshimiwa Naibu Mwenyekiti, tunaposikia watu wanasema no reform no election, si kwa bahati mbaya. Hata wewe uogopi kwa maendeleo haya, lazima useme no reform no election, kwa sababu ukiingia uwanjani unapigwa asubuhi bado kweupe. Hauna sababu ya kupata aibu, bora uweke mpira kwa pani, ondoka na aibu.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Spika, Mwenyekiti, ninaamini kwamba hata mimi ningesema no reform kwa hali iliyofanywa na Mheshimiwa Rais wetu.
Taarifa. Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti. Hapa kwangu Kingu.
Kuna taarifa.
Mheshimiwa MTATURU, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Kingu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpe taarifa mchangiaji anayechangia kwa uzalendo mkubwa sana, mbunge pacha na jirani yangu, kwamba kilio cha no reform no election lazima kitaendelea kwa sababu kwa impact hii ya Daktari Samia Suluhu Hassan, ambapo shirika la ndege peke yake sasa hivi linaingiza jumla ya mapato ya dola milioni 354 kwa miaka minne, sekta ambayo inaelekea kuwa sekta ya tatu katika kuleta forex za nchi. Nani atakuja kwenye uchaguzi kushindana na CCM? Kwa hiyo ninampa mchangiaji taarifa ya kwamba kwa namna ambavyo uchukuzi wameupiga mwingi, kwa kweli no election no reforms wataendelea kuisema kwa sababu hakuna wakuja kukompiti na Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi ujao.
Mheshimiwa MTATURU, naipokea hiyo taarifa Mheshimiwa Kingu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napokea taarifa kwa heshima ya pacha wangu Elibariki Kingu, lakini naomba niseme tu kwamba hata wale wanaosema hatuchezi nao pia naona ni hao hao wanafanana na hao ambao wanasema no reform no election, kwa sababu hali ya mziki wa Mpanzu na wengine ni mkubwa sana pale watakapoona tunaenda kubeba bombe la
Mheshimiwa MTATURU, malizia nusu dakika, malizia nusu dakika.
Mheshimiwa, nimalizie eneo la reli. Reli imefanyika vizuri Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, imefanyika vizuri sana reli na uwekezaji mkubwa, tumepata zaidi ya bilioni 60 katika muda mfupi, ni jambo kubwa. Lakini hata balozi wa Marekani alipopanda kwenye ile treni aliona ni bora kuliko ya Marekani, maana yake ni kazi kubwa iliyofanywa na serikali yetu. Lakini niombe sana eneo moja tu Mheshimiwa, na dakika moja tu, eneo la viwanja vya ndege.
Asante sana.
Viwanja vya ndege vilisemwa vitajengwa katika viwanja 11, viwanja vya Songea.